Juma la pili baada ya maafisa wa polisi kushambulia nyumba moja katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale kwa tuhuma za kuwa Rama Mohammed Mapenzi ni gaidi, jamaa na familia yake bado wanauguza majeraha. Mkewe marehemu aliyepoteza mimba yake kwenye kisa hicho anaendelea kuuguza majeraha huku akiomboleza kifo cha wanawe wengine wawili wenye umri wa kati ya miaka 4 na 6 aliokosa hata fursa ya kuwazika. Nicky Gitonga aliitembelea familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Mwanalima Mwachili, mkewe mwenda zake Rama Mohammed Mapenzi, anaonekana kuogelea katika bahari ya mawazo. Yalianza kama mayowe ya mwizi kutoka kwa nyumba nduguye mwenda zake Saidi Chitwa.
Ikitokea tu hapo kwa jirani ambaye ni shemeji yangu. Mume wangu akatoka na mlango wa nyuma.
Mmoja akanimilika tayari tochi, shika, shuka, ndio huyu, ndio huyu. Nikashuka chini, niliposhuka chini nikawekewa na nikapigwa, naambiwa wapi bunduki.
Pindi polisi walipoatia nyavuni mwenda zake Mapenzi na Saidi, familia inadai kuwa polisi walirusha guruneti kwenye lango kuu la nyumba ya mwenda zake ili kujipenyeza ndani.
Nikajishtukia niko chini, watoto wameanguka hapo chini. Nimeanguka na mkono wangu wa kushoto na nimeloa damu kweli.
Polisi walikuja wakanitoa nje. Waliponitoa nje, dakika za kuhesabu tu nikasikia gunshots.
Mamlaka IPOA ikiwa imeanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Ripoti ya upasuaji wa maiti inaonyesha kuwa Mapenzi aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwa nyuma, huku wanawe wawili wakiuawa kwa kupigwa risasi mikononi, tumboni na kwenye kichwa. Familia ikipuuzilia mbali dhana ya polisi kuwa mwenda zake alitumia wanawe kama kinga wakati wa shambulio hilo.
Ghafla hiyo mlango ilifunguliwa na mtu ambaye anakuwa believed ni yeye Mohamed Mapenzi akawatupia grenade.
Hao polisi ndio labda kama nikuja na hiyo guruneti walikuja nao wao, sio mume wangu.
Yaani wote waliuawa mahali tofauti.
Na ukiangalia alipigwa risasi akiwa amelazwa chini, ameangalia chini. Na watoto walipigwa risasi kichwa na kifua. Hakuna vile alikuwa anaweza kuwatumia kama human shield wakati mwenyewe alikuwa amelala chini.
Waliosalia bado wana kumbukumbu ya tukio hilo.
Daktari baada ya kuniletea ripoti akaniambia, mama, ulipigwa risasi ya tumbo, lakini bahati yako vile ulikuwa ujauzito. Hii risasi imeingia ndani lakini haikuwa affect wewe. Ilienda ku affect mtoto. Sasa hivi tumekufanyia operation na mtoto sasa hivi pia ni marehemu.
Na ni serikali, shirika la IPOA waweze kuwajibika kuhakikisha haki inatendeka.
Dhuluma za polisi miongoni mwa wanajamii zitapungua tu iwapo polisi watazingatia maadili katika utendakazi wao. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.